Asante Mungu, Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli. Tuko mkononi mwako kwa saa hii tunaondoka na kiongozi mkuu wa Israeli. Baba, tumemtanguliza kama mkuu wetu. Tazama, tunaenda kwenye ibada na shughuli zingine zitafuatia. Baba Mtakatifu, tuongoze, Roho Mtakatifu iwe nasi, maovu shetani ashindwe kwa jina la Yesu.
Zaeni matunda mema yatakayopendeza Bwana. Zaeni, zaeni matunda mema yatakayompendeza Bwana. Maskofu, zaeni matunda mema yatakayompendeza Bwana. Zaeni matunda mema yatakayompendeza Bwana. Watoto, zaeni matunda mema yatakayompendeza Bwana. Wanakwaya, zaeni matunda mema yatakayompendeza Bwana. Zaeni matunda mema yatakayompendeza Bwana. Wanakwaya, zaeni matunda mema yatakayompendeza Bwana. Zaeni, zaeni matunda mema yatakayompendeza Bwana. Zaeni matunda mema yatakayompendeza Bwana. Zaeni, zaeni matunda mema yatakayompendeza Bwana. Wanakwaya, zaeni matunda mema yatakayompendeza Bwana. Watoto, zaeni matunda mema yatakayompendeza Bwana. Wanafunzi, zaeni matunda mema yatakayompendeza Bwana.
Kuhani, tupe maombi.
Asante Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naona wale Iso mkuu ameingia mahali hapa, namweka mikononi mwako pamoja na ipata wote wageni wote walioingia hapa, tunaweka mikononi mwako kwa maombi na upendo na utuletee katika Tanzania. Naomba machache kupitia katika kiongozi wetu. Amen.
Bwana asifiwe. Semeni haleluya. Kwa hivyo naomba tupate nyimbo mbili za ngoma. Ngoma zichukuliwe.
Cheza, tuwe na furaha kwa sababu tumemkosa askofu wetu. Tucheze jameni, kwani tunahuzunika tuna nini? Cheza, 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 cheza. Jameni, yule ambaye ni mgonjwa piga mguu chini, atapona tu kwa jina la Yesu. Yule ambaye amesikia ya kwamba na kupata, tucheze jameni, tuwe na furaha. Yule ambaye anashangaa Israeli iko hivyo. Tucheze jameni, tukacheze kwa sababu tuna furaha isiyo na kifani kwa matanga ya Yesu Mwana. Cheza, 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 twende mbele. Chezeni jameni, twende mbele. Tumchezee Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu tunapoimba na yeye anashangilia mbinguni. Haleluya, kwa sababu mfalme wetu ameingia. Cheza, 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 cheza. Usihuzunike, usihuzunike, usihuzunike. Leo ni furaha kubwa mno. Leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo. Cheza, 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 cheza. Cheza Yesu, cheza Bwana, cheza Bwana, cheza Bwana, cheza Bwana. Jameni, vigelegele mkononi. Tuwe na vigelegele na furaha. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba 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 yangu. Chezeni, chezeni jameni. Leo ni furaha, leo ni furaha, leo ni furaha. Cheza, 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 cheza. Watu kwa picha waendelee kuchukua. Leo ni furaha na nderemo. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Asiyekuwepo na lake alipo. Cheza, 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 cheza.
Israeli mfalme mfalme Bwana majeshi. Baba, kabla sijaanza kuomba, naomba kibali kutoka kwako. Baba, nimepewa maombi na makao yetu makuu na Archbishop wetu wa ulimwengu. Roho ya Bwana nikiomba nikiwa chini yake. Baba, sio mimi naomba, Baba, wewe unatuombea. Baba, ibada hii naikabidhi mkononi mwako. Baba, uitakase Baba na uibariki. Na yote Baba atakayeongea hiyo inapita kwako. Asante. Katika jina la Yesu.
Na Yesu asifiwe. Tukae bila wasiwasi kwa sababu tuko katika neno la Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na mimi kwa nafasi hii ya kipekee ningeliomba kuwakaribisha askofu wangu mkuu Archbishop pamoja na kuhani mkuu ambaye ni mkuu, ni director wa makuhani wote, na wakaribisheni pamoja na maaskofu wa madini na serikali yetu pamoja na makuhani wetu, kisema ya kwamba karibu sana, karibuni sana. Basi upande mwingine pia nachukua nafasi hii kuwakaribisha washiriki wote, pande zote, makanisa yote, wote wale ambao pia ni wenyeji, marafiki na jamii pamoja na familia hii, na wakaribisha katika maeneo haya kwamba karibu sana. Kwa hivyo mjisikie huru na muwe huru kweli kweli, kwa sababu neno la Bwana linasema limetuweka huru na tumekuwa huru kweli kweli. Bwana asifiwe. Semeni haleluya. Kwa hivyo tumeenda kwenye nyimbo, na wakati tunaenda na wao mkubwa, mimi nitaenda haraka kwa sababu ibada tulikuwa tumeshaimaliza chini. Ningelipenda kuwakaribisha makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo familia ya Stingo imeisha salimia mkutano. Watu waliobakia ni watu watatu tu ambao ni Stingo pamoja na mama koo yake na Boko. Hao ndio watu ambao hawajasalimia mkutano, lakini wengine hao wote wameisha salimia mkutano. Kwa hivyo sitaweza kurudi upande huo, ninasonga mbele. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nitachukua nafasi hii ya kipekee ili niwakaribishe moderators ambao ni chief ministers upande wa kanisa letu, ili na yeye asalimie kidogo tu, kusalimia kwenyewe. Karibu.
Viongozi wote, idara zote nawasalimu katika jina la Yesu Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Matrata Emmanuel Mnyika kutoka Pipi ya Manguti.
Bwana asifiwe. Kuna moderator mwingine ambaye nimeacha, chief minister yupo? Basi upande wa makanisa yetu mengine tuna mwingine anayeitwa Batri, yupo? Batri yupo? Kwa hivyo ngazi hiyo hatuna. Mchungaji upande wa kanisa zingine yupo? Bwana asifiwe. Semeni haleluya. Hamna. Kwa hivyo nitamuinua tena mtumishi wa Bwana ambaye ni kuhani, na yeye asalimie mkutano kwa haraka, kwa sababu kuna mwenye harusi hii. Ndio maana mnaona ninafanya hivyo. Kuna mwenye harusi hii, ndio ana maneno mengi. Amen. Karibu sana kuhani.
Yesu asifiwe sana. Mrembe sana. Mrembe wote wa Mungu. Basi kwa hiyo tuna kabisa wote wale wanaingia kufika mahali hapa, hasa serikali yetu ya Tanzania pamoja na viongozi wetu kutoka jirani kuingia mahali hapa kwa Bishop Tingo kwa ugeni huu. Tingo ndio aleta ugeni huu katika nyumba hii au katika Tanzania. Tunashukuru sana kwa China. Kwa fupi, naitwa Kwani Endelea Manga wa Tanzania. Yesu asifiwe sana.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Mimi napenda tuende na haraka kwa sababu watu wameshinda kutoka Ijumaa, Jumamosi, lakini tuna nguvu. Wenyeji wengine walikuja, wengi wamekuja wamechoka, lakini mvumilivu hula mbivu. Amen. Bwana asifiwe. Semeni haleluya. Ningelipenda kuchukua nafasi hii kukaribisha upande wa serikali. Amen. Upande wa serikali. Na kabla sijaingia upande wa serikali, kuna marafiki ambao Stingo alialika na wao pia wataamkia ama watasalimia. Sasa yeye ndiye atanipa mwongozo, nitaenda pale ninong'oneze kwamba alialika mtu fulani, au nitawaita kwa wajumla wasimame na wao wasalimie. Amen. Lakini kabla sijafika kwao, sababu nikitoka kwao niingia upande wa serikali, ninaingia hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu endelea amewakilisha makuhani wa hapa Tanzania. Kwa hivyo na yeye yule ambaye sikupatia nafasi ataniwa radhi, kwa sababu atapewa nafasi hiyo wakati mwingine. Amen. Kwa hivyo mimi nitachukua nafasi hii kwa upande wa serikali. Nitaanzia mwenyekiti wa mtaa kama yupo, karibu sana. Kama kuna mwenyekiti wa mtaa.
Kuna msiba umetokea, yuko kwenye msiba, kaalikwa.
Okay. Hata balozi. Amen. Kwa hivyo nitaenda kwenye ngazi nyingine ya serikali ambayo pia imealikwa. Chini yako wewe ndio utanipa mwongozo.
Mtendaji wa kata
Kwa hivyo kuna mtendaji wa kata, naomba nimsimamishe ili asalimie mkutano.
Msangula, maana yeye yuko kwenye msiba uliotokea hapo.
Pia na yeye ripoti yake ni kwamba yuko kwenye msiba.
Diwani wa kata ya Nyamisangura Tobias,
Kwa hivyo kama kuna diwani wa kata ya Nyamisangula kama yuko kwenye maeneo husika, ningeliomba kumsimamisha kwa heshima za shukrani.
maana naye yuko kwenye taarifa kwamba yuko kwenye msiba.
Pia na yeye yuko kwenye msiba.
Ndio tumemaliza upande wa serikali, sasa tuko kwenye taasisi. Upande wa taasisi, muungano wa jamii, taasisi.
Unajua sherehe ingefanyika jana. Mimi ndio nimeileta leo.
Yeah.
So uende tu upesi wale watu.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ngoja niwainue upande wa taasisi inayoitwa Mjata na wao wasalimie kwa haraka moja kwa moja. Karibu sana ndugu zangu.
Acha nianzie chini kwanza.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Mimi ni upande wa Mjata, nawakilisha toka kata ya Sirari. Hata askofu wakati ulikuwa unapita kipindi kile uliona gari ya askari iko pale, mimi ndio nilikuwa nao kwa upande wa Sirari. Kwa hiyo karibu sana kwa upande wa Mjata, katibu wetu yuko hapo, mwenyekiti wako hapo, viongozi wote. Kwa hiyo kwa jina naitwa Solomon Sagire Sirari.
Amen. Bwana asifiwe. Pia ni Mkristo wetu. Amen. Bwana asifiwe. Ni mshiriki wetu pia anafanya kazi ndani ya Mjata. Kwa hivyo karibu sana.
Mjata ya jamii.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunayo furaha kubwa Baba Askofu kwa ujio wako nchini kwetu Tanzania. Kama taasisi ya kijamii tunayo pia furaha kubwa kwa kualikwa katika hafla hii ya kipekee ambayo mzee wetu Stingo ameona ni vyema tuwe sehemu ya ugeni huu. Kwa kweli kanisa la Israel Nineve limekuwa na ushirikiano mkubwa wa kijamii na taasisi yetu ya Mjata. Labda tu pengine niseme Baba Askofu, ndugu Stingo ni mwenyekiti wa taasisi yetu ya Mjata wilaya ya Tarime, kama mlikuwa hamfahamu hilo. Na leo hii katika sherehe hii sisi tumefurahi sana kwa mwaliko na kuja kushuhudia namna anavyoiunganisha jamii ya Watanzania Na jamii ya ndugu zetu, jirani zetu wa Kenya. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Tumeambatana na wenzangu ambao wapo nami hapa, tukianza na dada yetu Jennifer, ni katibu ambaye anawajibika kwa ofisi ya mwenyekiti wetu Mzee Stingo ambaye ni mwenyekiti wa MJATA wilaya ya Tarime, dada mnayemuona hapo mbele. Lakini tunaye mshauri wetu ndugu yetu Mustafa Hashim, yeye ni advisor wa kanda nzima ya Ziwa. Tunapozungumzia kanda ya Ziwa, ni mshauri wetu msaidizi katika majukumu yetu ya taasisi hii. Lakini tatu, tunaye mwandishi wetu ndugu yetu Igengi, yeye ni mwandishi katika idara ya habari katika shughuli zetu za MJATA kanda ya Ziwa, naye asimame wapungie mkono. Ndugu washiriki wa kanisa la Israel Nineve, mjisikie kuwa na amani, furaha, maana tutaendelea kushirikiana na nyie kuhakikisha jamii yetu kupitia neno mlilolileta la Injili kuweza kuhakikisha jamii yetu inaondokana na maovu, jamii yetu inakuwa salama, maana tunaamini Baba Askofu, kazi kubwa ya dini ni kuondoa maovu ndani ya jamii, lakini pia kuweka amani katika maeneo mbalimbali. Baada ya kusema hayo, nitumie muda huu kueleza machache kwamba lipo wimbi kubwa linaloendelea sasa hivi ndani ya jamii zetu, sio kwa watoto, sio kwa wanandoa, linalotokana na ukatili. Ukatili umeshamiri, kila ukifungua chombo cha redio, gazeti, mitandao ya kijamii, utasikia baba amemuua mama, mama amemuua baba. Kuna pepo fulani ambalo limeingia ndani ya ndoa kiasi ya kwamba hali imekuwa ni mbaya zaidi ndani ya jamii zetu. Ndoa zimeingia katika chuki na uadui. Kwa hiyo kwa jukumu hili askofu mkuu wa kanisa hili la Nineve duniani kuhubiri injili ya upatanisho katika ndoa zetu, ili ndoa zetu zikaweze kupona dhidi ya ukatili unaozidi kuendelea.
Amen.
Kuna swala la ukatili kwa watoto. Watoto wadogo wa kiume wanalawitiwa, watoto wa kike wanabakwa, hali ambayo unajaribu kuuliza dunia inaelekea wapi, unashindwa kupata jibu. Ninaamini kupitia hafla hii kanisa la Israel Nineve litakuwa mstari wa mbele kukemea maovu haya na ukatili huu ambao unaendelea kushamiri kila kuchapo, sio mashuleni, sio makanisani, sio maeneo yote ambayo shughuli za kijamii zinafanyika. Kwa hiyo fursa hii ni vyema, ningependa pia kuelezea swala zima linalohusiana na namba ambayo hii namba utaipiga bure kutoa taarifa yoyote ya ukatili, endapo mtoto kabakwa, endapo baba kamtesa mama, endapo mtoto kalawitiwa. Namba hii inatolewa na serikali yetu kwa mtu yoyote ana uwezo wa kuichukua. Sote kwa pamoja tukatoa taarifa zinazohusu ukatili ndani ya jamii zetu. Kwa njia hiyo tunaweza tukaukomesha. Namba hii ni 116. Jamani, ningependa muikariri. Namba hii ni 116. Hebu tuitaje 116. Namba hii ukiipiga ni bure na utatoa taarifa ya ukatili aliyotendewa mtoto, taarifa ya ukatili aliyotendewa mama, taarifa ya ukatili aliyotendewa kijana kuhusu matendo ambayo tumeamua kwa nguvu zote kuyakemea nchini. Na tunaamini kabisa baba yetu askofu ambaye anajua kwamba kanisa ili liweze kuanza linaanzia nyumbani, nina hakika atafanya makubwa zaidi kuhubiri amani hii ya kukemea maovu haya ya ukatili katika kanisa na hata kwenye jamii nzima. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kutukaribisha katika hafla hii ya kusimikwa askofu mkuu wa Tanzania, ndugu yetu, mzee wetu ambaye ni Franco Stingo. Mungu hawabariki sana.
Asante sana, asante sana. Yaani upande wa Mchaka pia ni walinzi wa usalama ndani ya Tanzania, pia ni chombo maalum katika usalama wetu na kuleta amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wametuweka huru, na kumbe tunao ndani ya kanisa letu pia, na wao wacha watetee kanisa. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ngoja niwainue marafiki wa Mzee Stingo, marafiki wa Mzee Stingo ambao wamekuja kushuhudia ghafla yake na harusi yake jinsi inavyoendelea, ili na wao wapate kusalimia kwa haraka tu.
Naingia kwenye makanisa ama
Basi kama yupo, naomba ajitambulishe aje mbele, au tumletee hapo kipaza sauti hichi kinafikisha sauti mbali sana.
walifika jana leo wakarudi.
Kwa hivyo inaonekana kwamba jana ndio walifika, leo hawakuweza kufika.
Maana mwaliko ulikuwa ni wa jana rasmi.
Bwana Yesu mama amejitokeza pale ya kwamba hata kuacha nyuma, ngoja nimpelekee kipaza sauti. Basi ongea ongea. Amen. Asante, asante. Kuna mwingine? Simwache nyuma kama kuna mwingine pia. Kwa hivyo inaonekana jana ndio kulikuwa na sherehe kubwa. Kwa hivyo moja kwa moja ngoja niende kumuinua mtumishi wa Bwana ambaye pia naye atasalimia watu wa Mungu, askofu wa kanisa la Rudi. Karibu sana askofu kwa kusalamia watu wa Mungu.
Kanisa la Israeli Tanzania, Kenya nzima, all Africa nzima, all ulimwengu mzima. Karibu sana nchini Tanzania, ujisikie kwamba uko Tanzania. Kwa shughuli yako rasmi utakapomaliza, kwa Mwenyezi Mungu atakuruhusu utarudi salama salama. Baada ya kusema hayo, ndugu wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Lucas Mwita Oduk Kayana, Mkiseru wa wilaya Rorya, kijiji cha Nyarongo. Kwa hapa sasa katika utumishi wa Mungu, mimi ni askofu diocese ya Tarime, nimemwakilisha mkuu kama Cardinal kanisa la Kirubi Tanzania. Asante sana.
Bwana asifiwe. Ninaenda kwa haraka jameni, kwa sababu mwenye harusi yupo. Amen. Kwa hivyo ngoja, nimeona mtumishi wa Mungu ambaye pia nimekuwa na hamu ya kwamba salimie tu mkutano wa askofu Mary Chacha. Karibu. Huyu alikuwa kuhani wetu mdogo, lakini leo labda ni mkubwa. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wote wa serikali jamii, makuhani wote, kuhani mkuu John, mama kuhani wote, na wasalimieni kwa jina la Yesu. Amen. Pia washirika wote idara mbalimbali, pia nawasalimia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kuipata nafasi hii, ni nafasi ya pekee. Mungu wa mbinguni ameniona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Baada ya hayo, sitaki kuenda kwa mambo mengi. Kwa majina ni Mary Chacha, mlivyosikia, kuhani mdogo. Nimepata ukuhani huu nikiwa makao makuu, nimeletwa kwa baba. Aliniteua katikati wa mama nikiwa mdogo hivyo, akaniambia kuanzia leo ni kuhani mdogo. Nilitokwa na machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mengine mengi Mungu wa mbinguni anayajua, na Mungu awabariki sana.
Asante sana kwa kusikia sauti yako mama, lakini acha ya Mungu ni mengi vile alivyosema. Amen. Kwa hivyo moja kwa moja ngoja nimuinue ambassador ambaye ndiye mwakilishi mkuu upande wa askofu wetu kwa ajili ya kusalimia mkutano na akaribishe wahusika ili tuende na mtiririko ulio imara. Amen. Bwana asifiwe. Karibu. Lakini kabla sijamwalika rasmi kusimama, ningeliomba mahala ambapo sikukualika uniwe radhi, ni kwa sababu ya muda, na ni kwa sababu tunaenda na muda na tunaenda na wakati, uniwe radhi. Kwa upande ule wa Mchata nimesimamisha mtu mmoja, sikuweza kusimamisha wote, lakini amewakilisha upande zote. Amen. Kwa hivyo tungesema ni mmoja mmoja, muda ungeenda. Karibu sana mama wetu.
Enoka agongwe. Enoka agongwe. Bwana Yesu na asifiwe. Mimi natoa shukurani mwenye heshima Bwana Archbishop Stingo pamoja na koo wake na familia yake yote. Heko kwa nyinyi. Archbishop wetu John Mweresa wa pili daktari. Heshima iende kwa watu wa serikali na wale ambao wamesimamia hii mkutano. Mimi niko na furaha. Mrembe Mose, Mrembe Kandi, Mbabalamu. Haleluya. Mimi ni shukurani vile baba wetu Askofu Daktari amenileta hapa, tumeungana na kina Mchata na kina watu wa Tanzania wote. Saa hii mimi ni Mtanzania Archbishop. Yesu ambelekeye. Yesu ambelekeye. Mama ambelekeye. Mungu ambelekeye. Abana ambelekeye. Haleluya. Baba wetu kuhani, mimi ni Mtanzania. Haleluya. Wameingiza mimi vizuri, hakuna kosa nao. Hata nikifika pale mpakani, mimi nafika huko najua niko nyumbani. Wananilinda vizuri, nakula vizuri, nalala vizuri. Mimi ni mtu wa huko, askofu na wale wametoka Kenya, karibuni sana. Wachata, karibuni Kenya. Watanzania wote, karibuni Kenya. Haleluya. Mimi nataka kukaribisha Associate Director Makuhani, naye ataona vile atapiga hiyo mpira. Na nilimwambia mtunze hii ng'ombe ya grade ambao baba wetu askofu amemletea hapa, na mpande mianzi ikule, alafu mpate maziwa. Na mbarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Semeni haleluya. Kwa hivyo kabla tujamruhusu mkuu wa makuhani kusimama, ningelipenda tupate burudani kidogo kwa ajili ya kwaya, ili watakaposimama wasimame kwa pamoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila mtu nitampa nani nini wimbo mmoja. Kwa hivyo naanzia kwaya ya Tarime. Nikisema kwaya ya Tarime nasimama haraka na kuingia. Wakati huyo kwaya ya Kumumwamu itafuata, kwaya ya Nyakangara itafuata, kwaya ya Serengeti itafuata, kwaya ya Mangucha itafuata. Amen. Kwaya hizo ni nyingi, lakini kila watu nitawapa wimbo mmoja mmoja. Haraka sana kwaya ingie hiyo.
Chunga sana kaka, Huduma yako chunga sana kaka, huduma yako sije ukasema sikuambiwa, sije ukasema sikuambiwa, maana siku inakuja, siku mbaya yenye hasira na ghadhabu ya uangamizi. Wengi siku hiyo watalia, wengi siku hiyo watalia, baba nilikuwa mwanakwaya. Jitahidini kufanya bidii ili muonekane mmekubaliwa. Jitahidini kufanya bidii ili muonekane mmekubaliwa. Wengi siku hiyo watalia, wengi siku hiyo watalia, baba nilikuwa mimi askofu. Jitahidini kufanya bidii ili muonekane mmekubaliwa. Jitahidini kufanya bidii ili muonekane mmekubaliwa. Wengi siku hiyo watalia, wengi siku hiyo watalia, baba nilikuwa mimi mzee wa kanisa. Jitahidini kufanya bidii ili muonekane mmekubaliwa. Jitahidini kufanya bidii ili muonekane mmekubaliwa.
Mwaishe, nikikupa dakika 5 namaliza. Umuhimu wakati jamani.
Abakungu banagamba akanyungu nako kaya nauni na mnyola mtulya wane Yesu. Abakungu banagamba akanyungu nako kaya nauni na mnyola mtulya wane Yesu. Aonya kanyungu, aonya kanyungu, aonya kanyungu, kibara kino kila kubwele. Aonya kanyungu, aonya kanyungu, aonya kanyungu, kibara kino kila kubwele. Abasubati banagamba umbumbea nakobuya nauni na mnyola mtulya wane Yesu. Aonya kanyungu, aonya kanyungu, aonya kanyungu, kibara kino kila kubwele. Ababinti banagamba umbumbea nakobuya.
Shoga, ulikuwa wapi siku ile? Eh? Niambie. Wewe
Aonya kabea, aonya kabea, kibara kino kila kuwele. Ababiti banagamba ubimini nakukaya naomi na mnyoya mtuya
Niambie. Ulikuwa wapi ile siku?
Aonya kamini, aonya kamini, aonya kamini, kibara kino kila kuwele.
Niambie.
Eli yangu, eli yangu, eli yangu, nimempata Yesu. Mimi sio mzee wa kimila.
Kwa hivyo kanisa ya Kumumwamu, karibu haraka, karibu kwa haraka, karibu mnakutana.
Chini ya msitu nikisema mawingu ni machache. Heri yangu, heri yangu, heri yangu, nimempata Yesu. Mimi sio mzee wa kimila. Nikiona mvua inanyesha, huchuchumaa chini ya msitu, nikisema mawingu ni machache. Heri yangu, heri yangu, heri yangu, nimempata Yesu.
Ingia haraka, ingia haraka, Kumumwamu, ingia haraka. Makofi kwa hao, makofi, makofi, makofi.
Parapanda italia kwa sauti kuu, na waliokufa wataisikia, watafufuliwa na kuwa tayari na kuhukumiwa na wenye kazi zao. Parapanda italia kwa sauti kuu, hata waliokufa wataisikia, watafufuliwa na kuwa tayari na kuhukumiwa na wenye dhambi zao.
Na nyimbo moja naomba mtusikilize. Vitavyotoka wapi jamani? Malumbano nayo yatoka wapi?
Vitatoka wapi jamani? Malumbano nayo yatoka wapi?
Vitavyotoka wapi jamani? Malumbano nayo yatoka wapi?
Vitatoka wapi jamani? Malumbano nayo yatoka wapi?
Mungu,
Mungu wetu moja, Biblia moja, njia yetu moja, vitatoka wapi?
Mungu,
Mungu wetu moja, Biblia moja, njia yetu moja, vitatoka wapi?
itakuwa aibu mnavyopigana ndugu kwa ndugu, aibu. Yehova shapasema na sivyo vyenu, tani vyangu mimi, asema Bwana.
Itakuwa aibu mnapopigana ndugu kwa ndugu, aibu. Yehova shakasema vita siyo vyenu, vita ni vyangu mimi, asema Bwana.
Itakuwa aibu mnavyopigana ndugu kwa ndugu, aibu. Yehova shapasema na sivyo vyenu, tani vyangu mimi, asema Bwana.
Itakuwa aibu mnapopigana ndugu kwa ndugu, aibu. Yehova shakasema vita siyo vyenu, vita ni vyangu mimi, asema Mungu wetu moja, Biblia moja, njia yetu moja, vitatoka wapi?
Mungu,
Mungu wetu moja, Biblia moja, njia yetu moja, vitatoka wapi?
Askofu wetu twakuombea maisha mema na vitendo.
Kwa hivyo Nyakangala, Nyakangala, naomba wakati wanatoka mhakikishe wanatoka
Askofu wetu twakuombea maisha mema na vitendo.
Kuhani wetu twakuombea maisha mema na vitendo.
Kuhani wetu twakuombea maisha mema na vitendo.
Shangwe,
Haleluya, maisha mema na vitendo.
shangwe.
Haleluya, maisha mema na vitendo.
Wageni wetu twawaombea maisha mema na vitendo.
Wageni wetu twawaombea maisha mema na vitendo.
Kanisa letu twaliombea maisha mema na vitendo.
Basi wakati huo tunaomba tuwape makofi, tuwape makofi na vigelegele, tuwape makofi wakati Kembu, Kembu, Kembu iandae.
Wageni wetu twawaombea maisha mema na vitendo.
Sijasema Kembu ingia, lakini nasema iandae.
Haleluya, maisha mema na vitendo.
Shangwe.
Haleluya, maisha mema na vitendo.
Basi Nyakangala karibu, Nyakangala karibu.
Askofu wetu anameta meta kama nyota ya mbinguni, anameta
Kembo. Kembo.
Harakisha, Embu imewatangulia.
wetu anameta meta kama nyota ya mbinguni, anameta meta kama nyota ya mbinguni.
Kembu hiyo inaingia, Kembu inaingia, kwa hivyo imewahi baraka.
Ni baba wetu anameta, ni baba wetu anameta anameta meta kama nyota ya mbinguni, anameta meta kama nyota ya mbinguni.
Meta. Meta.
Kwa jina naitwa Mary Stingo, kanisa ya Kembu. Nataka niimbe nyimbo moja hapa hivi. Haleluya, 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 mkombozi amezaliwa. Haleluya, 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 mkombozi amezaliwa. Baba wetu amezaliwa Tanzania mpaka bara Kazaliwa. Haleluya, haleluya, oh, haleluya. Mkombozi amezaliwa Tanzania mpaka Kenya kazaliwa. Baba wetu mkombozi amezaliwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mkombozi amezaliwa.
Pigia yeye makofi na vigelegele. Mpigie kwa sababu nenda pale ukapokea zawadi yako. Wakati wa Kangara, ingia haraka haraka. Na Kangara karibu haraka.
Tunapotangaza neno la Bwana, ni baraka nyingi tunapata. Tunapotangaza neno la Bwana, ni baraka nyingi tunapata. Kuhani wetu furaha, makuhani wetu furaha. Tunapotangaza neno la Bwana, ni baraka nyingi tunapata.
Tunapotangaza neno la Bwana, ni baraka nyingi
tunapata. Wageni wetu furaha, wageni wetu furaha. Tunapotangaza neno la Bwana, ni baraka nyingi tunapata. Tunapotangaza neno la Bwana, ni baraka nyingi tunapata. Weleza wetu furaha, weleza wetu furaha. Tunapotangaza neno la Bwana, ni baraka nyingi tunapata. Tunapotangaza neno la Bwana, ni baraka nyingi tunapata.
Shiriki wetu furaha, tunapotangaza neno la Bwana, ni baraka nyingi tunapata. Tunapotangaza neno la Bwana, ni baraka nyingi tunapata.
Kanisa letu furaha, kanisa letu furaha. Tunapotangaza neno la Bwana, ni baraka nyingi tunapata. Tunapotangaza neno la Bwana, ni baraka nyingi tunapata.
Nani utahubiriwa na nani? Utahubiriwa na nani? Ili nawe uokoke.
Utahubiriwa na nani?
Na nani?
Utahubiriwa na nani? Utahubiriwa na nani?
Ili nawe
Ili nawe uokoke.
utahubiriwa na nani? Utahubiriwa na nani? Utahubiriwa na nani? Ili nawe uokoke.
Utahubiriwa na nani? Utahubiriwa na nani? Utahubiriwa na Sikia uliyoyatenda leo hii Baba, naomba nione kwa macho.
Nimeyasikia uliyoyatenda leo hii Baba, naomba nione kwa macho.
Nimeyasikia uliyoyatenda leo hii Baba, naomba nione kwa macho.
Macho nimeyasikia waponya walevi leo hii Baba, naomba nione kwa macho.
Nimeyasikia uliyoyatenda leo hii Baba, naomba nione kwa macho.
Nimeyasikia waponya Tanzania leo hii Baba, naomba nione kwa macho.
Nimeyasikia uliyoyatenda leo hii Baba, naomba nione kwa macho.
Macho nimeyasikia uliyoyatenda leo hii Baba, naomba nione kwa macho.
Basi makofi, makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele wakati wanatoka. Makofi na vigelegele.
Naomba nione kwa macho.
Amen. Karibu Serengeti, karibu.
Ni wana Israeli tunaingia, oh, ni wana Israeli tunaingia, ni wana Israeli tunaingia, ni wana Israeli tunaingia, ni wana Israeli tunaingia, oh, ni wana Israeli tunaingia, oh, ni wana Israeli.
Wana Israeli tunaingia, ni wana Israeli tunaingia, tunaingia,
Amina. Serengeti naingia, Serengeti naingia. Kwa hivyo hawakwenda kusema wote, lakini wamekuja kwa mshindo mkubwa, kwa sababu wamekuja ili kuwakilisha kanisa lao la Serengeti upande wa askofu wetu mkuu Daktari John Mweresa Kiburi wa pili. Kwa hivyo karibu sana.
Ni wana Israeli, ni wana Israeli tunaingia, ni wana Israeli tunaingia, oh, ni wana Israeli tunaingia, ni wana Israeli tunaingia, Israeli tunaingia, wana Israeli, oh, ni wana Israeli,
ni wana Israeli tunaingia, ni wana Israeli tunaingia, oh, ni wana Israeli tunaingia, ni wana Israeli tunaingia,
wana Israeli, ni wana Israeli tunaingia, ni wana Israeli tunaingia, oh, ni wana Israeli tunaingia, ni wana Israeli tunaingia,
ni wana Israeli tunaingia, ni wana Israeli tunaingia, oh, ni wana Israeli ni wana Israeli.
tunaingia, ni wana Israeli tunaingia. Mimi nimeshaacha kazi zangu nyumbani, natembea tembea kwa jina la Yesu, na sasa nauliza, e Bwana wangu Yesu, nitapokea nini nyakati za mwisho? Mimi nimeshaacha kazi zangu nyumbani, natembea tembea kwa jina la Yesu, na sasa nauliza, e Bwana wangu Yesu, nitapokea nini nyakati za mwisho? Bwana anasema pole mwanangu, Bwana anasema pole mwanangu, nimekuandalia uzima wa milele, nimekuandalia uzima wa milele. Bwana anasema pole mwanangu, Bwana anasema pole mwanangu, nimekuandalia uzima wa milele, nimekuandalia uzima wa milele. Wapo Wakristo wengi waliookolewa wamerudia dhambi wakisema kwamba Yesu amechelewa kurudi kwetu sasa, hebu tutende dhambi, kesho tutatubu. Wapo Wakristo wengi waliookolewa wamerudia dhambi wakisema kwamba Yesu amechelewa kurudi kwetu sasa, hebu tutende dhambi, kesho tutatubu. Bwana anasema pole mwanangu, Bwana anasema pole mwanangu, nimekuandalia uzima wa milele, nimekuandalia uzima wa milele. Bwana anasema pole mwanangu, Bwana anasema pole mwanangu, nimekuandalia uzima wa milele, nimekuandalia uzima wa milele.
Nimekuandalia uzima wa milele. Bwana anasema pole mwanangu, Bwana anasema pole mwanangu, nimekuandalia uzima wa milele, nimekuandalia uzima wa milele. Jiandaeni, jiandaeni, oh jiandaeni kwenda mbinguni, jiandaeni,
Jiandaeni, jiandaeni, oh jiandaeni
kwenda mbinguni, jiandaeni, jiandaeni, oh jiandaeni kwenda mbinguni, jiandaeni, jiandaeni, oh jiandaeni kwenda mbinguni, oh jiandaeni.
Basi tuwape makofi na vigelegele kwaya yetu kutoka Serengeti, wakilishi ambao wamefika, wengine hawakuweza kufika, lakini wamesema lazima waje ujio wa askofu wetu Archbishop John Kibore daktari kushuhudia yanayotendeka siku ya leo. Asanteni sana. Kwa hivyo kwaya ya Angucha isiachwe nyuma, kwaya ya Mangucha isiachwe nyuma.
Semeni haleluya. Semeni haleluya. Ni kwaya toka Mangucha na nyimbo moja. Matibu ni mengi lakini Mungu ni moja. Matibu ni mengi lakini Mungu ni moja. Bwana wamweleza mnagombania nini? Wamweleza mnagombania nini? Matibu ni mengi lakini Mungu ni moja. Bwana wamweleza mnagombania nini? Wana wa Israeli mnagombania nini? We Israeli mnagombania nini? Matibu ni mengi lakini Mungu ni moja. Matibu ni mengi lakini Mungu ni moja. Wana wamweleza tunagombania nini? Wamweleza tunagombania nini? Wana wa Isitingo tunagombania nini? Wa Isitingo tunagombania nini?
Basi piga makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Ameuliza maswali lakini wa kujibiwa ni sisi tu tujijibu wenyewe. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo moja kwa moja, ngoja sasa ni muinue ambassador kwa ajili ya makaribisho ya senior kuhani. Karibu sana ambassador.
Bwana Yesu na asifiwe. Mimi najua upendo ni mwingi mno, lakini nataka mkaribishe baba wetu huyu anaitwa Associate Director na nyimbo ambayo inaitwa Yesu Ambelekee. Karibuni.
Abekeye, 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 abekeye.
Cheza, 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 cheza kwa sababu leo ni furaha kubwa. Amen. Kwa sababu tunaenda katika kutamatisha. Neno la Bwana ni uzima wa milele. Neno la Bwana ni lenye moyo. Ili wenye moyo safi, maana hao watamrithi Mungu. Kwa hivyo wana wa Israeli tucheze kwa furaha, lakini maswali tujiulize, kwa nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa kwa kututumbuiza, Yesu amewaita, Yesu ameita. Kwa hivyo na nyimbo ambazo zilikuwa zinawakilisha na furaha isiyo na kifani kama shangwe aliyoweka Bwana. Sasa chezea Bwana. Yesu ameita, Yesu ameita, Yesu ameita. Cheza, cheza, cheza. Yesu amewaita kwa majina. Haleluya! Haleluya!
Haleluya. Umependeza mimi sana mpaka mimi nasahau. Baba wetu Daktari John Marasa Kiburi ndiye kuhani mkuu wa AFRICAN ISRAEL NINEVEH CHURCH, ndiye kiongozi wa AFRICAN ISRAEL NINEVEH CHURCH kwa dunia mzima. Leo hii napenda kumsalamu, amjambo sana, na makuhani wote wasimame. Makuhani wako hapo,
Wako nyuma wako pale.
kuna makuhani wengine kule chini, simameni tu, fanya namna hii, fanya hai tu, kaeni, maana wenzenu wanamjua, mkae. Asante. Mimi naona sherehe nzuri sana nchi ya Tanzania leo, kumbe ni sherehe, maana nyimbo mbalimbali naingia kwa masikio yangu. Haleluya! Mimi naomba makohani wale wanaitwa makohani, lakini bado kuombea Nineve. Hebu simama kidogo. Huko yuko wanne, bado iko wangapi?
Tatu, nne, nne,
Basi tujiandaa, tafuteni manguo zenu, alafu mpange uende mji wa Nineve muombee huko, ndio mtarudi na nguo hiyo kama mnataka. Tayari mmengojewa. Haleluya, ni sawa. Wacha mimi nataka kuwa na picha nyingine hapa, baba aone mwenyewe. Wale mapasta wote wako upande wa Tanzania wainue mkono. Mpasta wa AFRICAN ISRAEL NINEVEH CHURCH. Mpasta ni wangapi? Simameni basi, maana mimi nataka jua kuna mapasta wetu katika nchi hii ni wangapi?
watatu, watatu.
Karani na hesabu. Asante. Machief minister ni wangapi?
Mister Bishop Moderator, bado wanaita Bishop Moderator.
Machief minister. Oh, ni Bishop Moderator.
Wanaita lakini tumebadilika.
Inua mkono tu namna hii. Sawa kaa. Asante. Mimi hasina la kusema, maana mimi naona maserikali iko hapa, maana dunia amelinda na watu wawili, Mungu mwenyewe na serikali ambaye Mungu anatawala katika nchi hii. Ni sawa sawa. Mimi nataka kuletea tu neno. Mmekubali? Mmekubali watu wa Tanzania? Neno ndiyo Mungu ameleta katika nchi ya Tanzania. Yesu anataka kuhubiri nchi hii kwa sababu Yesu dunia yote ni yake, si Tanzania peke yake, ya Kenya, wapi na wapi, hata nchi ya Ulaya. Haleluya! Baba yetu huyu amesimamia nchi zote kote duniani, Mungu alimuumba. Sawa sawa, si ya Waisraeli peke yetu, hapana. Hata serikali iko yake, hata wawapi, hata watu wa Watu wetu ndugu zetu hawa wote ni watu wa Mungu, si namna hiyo?
Zanzibar.
Ndio sasa wacha tulete maneno ya kuunganisha watu wote. Hata nyinyi wote ni watu wa Mungu, si jina ya dini ni kitu.
Njata.
Jina ya dini ni hiyo, ni class. Sasa watu wanasoma huko, si sawa sawa? Haleluya! Sasa nataka leta yule mwenye kiwanja hii, hawa wawili wasimame waseme kidogo, alafu baba apate maneno ya kunena. Sawa sawa. Bwana Bishop Stingo pamoja na koo yake watazungumza machache kwa kiwanja hii. Kama kumaliza. Wewe ndio utaanza au nini?
Mama.
Patie.
Maana bila mama asingekuwa baba hapa. Amen. Sema bila mama baba hupatikani. Ndio alidanganya tukapatikana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kiti ya mbele, rudi nyuma, nakuta kule mbele, naona wamama na viongozi wote. Mrembe, mrembe, mrembe ya Yesu, mrembe tena. Tumefurahi kwa wageni. Wageni karibu. Wenyeji tufanye nini? Kwa jina naitwa Elena Stingo. Karibuni sana.
Huyo Stingo nani alimzaa? Si ni mama? Sasa mama aliyomzaa Stingo asimame. Ile miezi 9 ile. Sina mnao, usimpigie makofi, anakuja kikongwe. Sikaimbia kanyimbo kale kaguku kuku si hamtafahamu. Hapo hapo. Ya mama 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 huyo mama nyonyesha.
Mlembe, mlembe wote, makuhani wote, mlembe, mlembe wote, wetu Mjata, mlembe, mlembe wote, makuhani wangu wenzangu, mlembe, mlembe, mlembe. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwema na kanyimbo kamoja niimbe. Kenya, Uganda, Tanganyika, sisi twasaidiana,
Uganda, Tanzania, sisi twasaidiana, sisi twasaidiana, haleluya, sisi tusaidiana.
sisi haleluya, sisi twasaidiana. Kenya, Uganda, Tanganyika, sisi twasaidiana.
Kenya, Uganda, Tanzania, sisi tusaidiana,
Pale popote twasaidiana,
sote saidiana, kote twasaidiana.
pale popote saidiana. Kenya, Uganda,
Kenya, Uganda, Tanzania,
sisi twasaidiana.
saidiana. Hapo vipi? Uganda. Hapo hapo hapo. Maana mimi ninaenda Tanzania, yeye anaenda Tanganyika. Kumbe ilikuwa ni Tanganyika na Amen.
Mlembe ni Buganda. Mlembe, mlembe. Mlembe mlikuja lea mwana. Mlembe ya nani? Nimefurahia zaidi zaidi ya zaidi. Nashukuru Mwenyezi Mungu ni mwema, ni mpenzi. Daktari ananilinda bure, ananilisha na hizi kwake, natembea kwake. Haleluya! Ananilinda hata nikigonjwa. Mungu ndio mwema, sikutegemea naweza kaa hapa nipate ubishopu kama hapa. Mlembe, mlembe, mlembe. Mimi nafurahia wamama, asante sana, tushikane, tuwe bega kwa bega kwa bega, tulinde, tuwe bega kwa bega.
Amen.
Tukisema ndio ndio, tukikataa a a a a.
Ndio.
Haleluya, haleluya. Mimi Koani Kabeka Misheni Tarime.
Tarime inaenda mpaka Nineve, sio Tarime tu. Haleluya.
Waliosikia Mungu awabariki. Yeye msijizike.
Yaani kuhani wa Tarime kwenda Nineve, sio kukaa Tarime tu. Amen. Sasa yule Dada yake yupo hapo na yeye haja amegeko asije sema dadangu kumbe mchoyo. Josephine, hebu wahi hapa, mshike mkono mara moja asalamie dada yake, dada ya huyo ambaye Kenya, Uganda, Tanzania, sisi tusaidiane. Leta la haleluya, sisi tusaidiana, haleluya,
Sisi twasaidiana. Kenya, Uganda, Tanganyika, sisi twasaidiana.
diana hala popote yane
Mahali popote twasaidiana, mahali popote twasaidiana.
diana.
Kenya, Uganda, Tanganyika, sisi twasaidiana.
Haya, haleluya, msikilize dada yake huyo.
Mlembe wote jina Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Nasamia kuhani wetu na mabisho na watoto wetu wote mlembe, wote mlembe, wote mlembe, mlembe janoko, mlembe janani. Asante wote, haleluya. Mimi nipo namshukuru Mwenyezi Mungu. Ile sauti nasikia nina homa, kasauti kamikwevya noko itagongo mauzeralia gongo.
Amen. Amen.
Asante sana watoto wa Mungu, nimefurahi. Sasa hapa tunalea mtoto noko itagongo. Nimeshukuru kwa watoto wote wa Mungu, wa mama, kwa watoto mliofika hapa, Mungu abariki. Nashukuru kwa bishop wetu ambaye amevumilia katika hapa Tanzania, amerusha mawe ambaye anaitwa Kitingo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesababisha baba wetu Bishop wa Nineve amefika hapa. Wote haleluya, wote haleluya.
Amen.
Baba wetu wa Bishop wa Nineve, Mungu akubariki. Mama wetu tumekaa naye hapa, sauti yake ni nzuri, ametufundisha kweli.
Balozi amemfundisha sana. Balozi, simama sasa, heshima hiyo.
Balozi, sasa nilikuwa nimetamani kwa vile basi nione naye chele hanu kidogo. Huyu mama amekaa hapa mpaka amejenga misheni, anawadai mpaka
Tumpe huyo balozi mikono, amejenga misheni ya Tanzania. Ah, no, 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 no.
mzima namjua. Wote haleluya, wote haleluya. Babu umefanya vizuri hapo Bishop, mtoto wako ambao umetuma amepata ushindi ambao Waisraeli watalima, mtakumbuka huyu balozi wetu tutamfanya nini mpaka jitafamana kanisa kitu alitumwa kwa Mungu imeonekana, si kama ile tunaita wakule wanaita iligogoni. Yes, iligogoni.
Ati ulikokone ni nini? Ni kunguru ambaye inakuja nakula mizoga na sahau kurudisha ripoti. Amen.
Haleluya. Mama wetu ni Spark, anaitwa Inguti.
Njiwa kwa Kiswahili njiwa, nguti kwa Kikuria, kwa Kiswahili ni njiwa.
Haleluya. Waisraeli, Waisraeli mnakula inguti.
Waisraeli mnakulaga njiwa?
Waisraeli tunakula. Maana Israeli ukiangalia katika mwongozo wa Yesu kuhusu jinsi alizaliwa, inguti ile ilitumwa, ilisema ilifanya uzuri. Na sisi wa mama tuige mtindo, hapana kutumwa sehemu unaenda kukalia uongo, unawacha majani kijue kinaota. Haleluya! Huyu mama yetu balozi, Mungu awaongeze.
Amen. Amesema Mungu aongeze, hakuna kwenda kuingia.
Wote haleluya. Bwana asifiwe.
Barikiwe sana, barikiwe sana.
Mimi nafikiri yangu ni hayo. Kwa jina naitwa Josephina Simeon.
Amen.
Wote mlifika hapa, wadogo wakubwa, Mungu awabariki.
Asante sana.
Hata miji yenu mpaka Serengeti, Mungu awabariki.
Amen sana. Asante.
Mimi kwangu ni Serengeti Merenga.
Asante. Zamani alikuwa anaishi huko Serengeti Melenga, ndio walikuwa napiga ngoma sana huko akiwa bado ni hai hai mwili huko studio. Amen. Mpaka leo bado anapiga. Sasa huyo Stingo, je, ana kaka yake mbona hawamuoni? Kaka ya Stingo mkubwa yuko hapa ambaye alifungua, alafu huyo Stingo ni kitinda mimba cha huyo kaka. Asimame. Yeye yuko hapa. Kuna mwingine yuko hapa, yuko hapa Daniel Marwa. Yuko kwake, ananyamaza, anasikia.
Kalbasira.
Karibu.
Tena yote kwa jumla, mlembe. Habari zenu?
Anawasalimia huyo kaka mkubwa huyo.
Na Mungu awabariki.
Anasema Mungu abariki naye. Amen. Simseme amina. Wale mimi katika nyumba ya huyo mama Sisi ni madume tu, mimi nikafunga mlango, hakuna mwingine tena kurudi hapa, mimi ndio nikamalizia. Amen. Hatuna dada, sisi tulizaliwa vijana watatu na ndio hao mafiga matatu mpaka leo yayo mafiga yako imara. Ndio maana Stingo unaona yuko imara tetereke. Amen. Tukubali tuseme asante kwa Mungu.
Asante kwa Mungu.
Alitutendea vizuri kuleta madume hayo matatu. Hatukuzaliwa na kike, tulizaliwa wanaume tu. Nilikuwa nasaga, mimi nilikuwa nasaga unga, mama ananipimia debe, nasaga kwenye mashine ya kienyeji. Alafu naenda kushenya kuni, naenda nakamua maziwa. Amen. Nililelewa kwa nidhamu na nikalelewa kwa hali ya ustaarabu, na ndio maana niko mpaka muda huu. Mungu awabariki naye. Mimi kwanza nawakaribisha sana baba askofu, siwezi kuelekea mengi, chakula hiki kiko mezani, sio mimi, ni wewe. Karibu sana. Mungu awabariki.
We just want to see your family.
Baba Archbishop amenikumbusha, maana nikiendaga kule huwa naambia naona familia yangu ile ile ile. Mimi kweli nawaona wote nawafahamu kule. Mimi nikiingia kule ni sasa chokora. Unajua chokora?
Ndio.
Wewe unaweza lala njaa, lakini mimi nikafanya nini?
Mkara.
Nikala nikashiba, hata ile mama amefika. Hata kuna kitu kingine alipea mimi siwezi ambia mimi, hata siwezi ambia baba. Mimi niko na haleluya. Haleluya. Sasa na hebu familia yangu wote waamke. Wote na wajukuu. Hiyo ni familia ya Stingo. Inua mikono yenu sasa. Baba askofu anameremeta ama ameremeta? Amewasalamia ama hakuwasalamia? Kuna baba askofu, kuna wajukuu hapo, kuna mabinti hapo, kuna vijana hapo, kuna wajukuu hapo na vitukuu. Amen. Ambao wa mwisho ambaye anaitwa Junior Stingo asimame hapa tuone. Ambaye atakuja lite Junior Stingo. Huyo ndio anaitwa Junior Stingo. Huyo ba. Haya, Majebu yuko wapi? Majebu. Kuja Majebu. Lete Majebu njoo. Lete hapo. Huyo Majebu amevurugwa na huyo aliyemvuruga tutasema nini? Anapenda kanisa lakini basi amevurugwa na titi pale aliponyonya. Huyo anaitwa Majebu. Naona begi ile ambalo limesimama hapo. Anaitiwa jina hilo. Anaitwa jina hilo. Hebu shika hilo begi Solomon. Anaitwa jina hilo kwamba Majebu. Anapigaga. Mimi nimejifunza mambo ya ubondia, nimefundisha baba askofu nchi hii humo ndani katika wilaya yetu mpaka mkoa, natambulika mzee wa Majebu. Mzee wa nini? Sasa vitoto vidogo vinakuja wajukuu hao. Mbarikiwe sana na hayo. Nenda kama Julius Singh. Basi kwa machache mimi siwezi kuwapoteza na nakaribisha. Asante, Mungu awabariki kwa wale mmekuja na tangia jana na juzi walikuwepo hapa, marafiki walikuwepo, wamepata waliko walikuwepo. Nashukuru sana mahala pote walipo, Mungu awabariki, na mahala pote mtakaorudi, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo siwezi kupoteza muda, namrudishia baba wangu askofu ambaye amekuja na ile mkate ambayo imepakwa siagi. Sema mkate ambayo imepakwa siagi ambayo tunapendelea. Kuna wakulima wangu humo, mkulima wangu mkubwa simama. Simama na taa yako kuja bwana. Hata yule aliandikisha kitabu kile cha Baba Daudi ambaye alikuwa na taa. Hebu simama hapo, njoo karibu. Huyo ni mkulima wangu mkubwa. Hebu mke wake yuko wapi? Huyo mwaka 96 alikuja kuimba huko Mission in Heaven. Niliwaleta mabinti wawili, dada yangu mmoja wa mama mdogo na huyo binti, wakaimba sana kule wakati mataifa 14 yaliingia pale Mission. Baba askofu alienda kusomea ng'ambo Ulaya, akaja na wazungu mataifa 14. Nilikuwa naumwa mguu mgonjwa, lakini niliponyosha namna hiyo wakaomba nikapona. Mpaka leo ni majuzi tu nimepata tu ajali ya kawaida tu, lakini nitapona. Iko siku mtaona nakimbia barabarani na bendera na hata mguu cha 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 ninaenda. Amen. Kwa hiyo huyo ndio mkulima mkubwa ambaye amechukua binti wangu mkubwa yupo hapo. Mkulima aliyekuwepo wa kufuatia alifika jana, amerudi kuona ng'ombe huko. Mke wake yuko wapi? Simama. Haya, wasalimie sasa. Haya, binti ambaye anafuatia. Kabinti kadogo kameenda kule huko Sukumani chini huko, anatamani kuja, lakini amesalimia baba askofu, ndio amechota baraka za asubuhi mapema akiwa kitandani. Haya, nisalimie mkulima wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana, karibuni tena hapa Tanzania. Tunakaribisheni sana askofu.
Huyo mkulima ni Mwisraeli. Babake alikuwa anapiga ngoma sana, naye bado ndio anapiga hiyo ngoma. Amen. Haya, mke wake
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni, tunawakaribisha Tanzania, mjisikie kama mko nyumbani.
Anafuatia Mary yule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wote.
Amen.
Pia na baba wetu asifiwe.
Amen.
Na mimi nimefurahi sana kumwona baba wetu. Tangia nizaliwe nilikuwa sijamuona.
Alikuwa hajamuona baba mkuu wetu wa Nineve.
Karibu baba.
Sio baba aliyemzaa, baba wa kiroho mkuu ni wa Nineve. Si namna hiyo?
Mimi niko kanisa ya Kembu.
Yuko kanisa la Kembo amewakilisha kule, ameimba mwenyewe hapa. Kembo wapo wale wa mama waliotoka Kembo, hebu simama. Kembo. Haya. Asante sana.
Amina.
Wapi?
Karibu baba.
Hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana babangu, jisikie uko nyumbani. Karibu sana.
Amen. Haya, hapo. Nimeachia hapo. Kijana Monde, simama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu tusikie huko nyumbani.
Huyu aliitwa Monde, jina la mjomba wangu alikuwa ni Karasinga, alikuwa anapiga ngoma sana. Asante sana, Mungu awabariki. Mtoto Mkogoti ameenda kuchunga ng'ombe. Najua ng'ombe ndio inasababisha sisi tunapata nguvu, tunakula maziwa.
Amekuja.
Basi baada ya kumaliza hayo narudishia MC, narudishia wapi Soro yuko hapa, sema. Hawajamuona. Wanasema mjata hawajakuona. Asalimia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Solomon Stingo. Baba Askofu, karibu sana nyumbani. Leo ndo mara yangu ya kwanza kukuona hapa nyumbani. Karibu sana, tumekaribisha si familia. Tunashukuru sana.
Sasa maana nilikuwa naondoka, baba unaenda, mimi naenda kwa baba wangu huko kula maziwa, kula vitu vinono vinono. Utarudi, nitarudi. Asante sana. Haleluya. Basi kwa wale ambaye bado hawajapata nafasi, ndugu wangu wa ukoo, hebu simama Joseph. Wewe ni rubani, hata askofu ukishindwa kuendesha gari hilo ataendesha na kutengeneza. Ni full makanika. Hebu songa mbele kidogo akuone urefu. Ni fundi moja makanika sana na anaendesha gari. Huyo ni wa ukoo. Huyo nimewakilisha kwa niaba ya ukoo. Barisiongo. Karibu sana. Bwana Joseph.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Joseph Siongo. Nafikiri kwa walio wengi hapa nakianza kuwa nanifahamu, japo kidogo nilikuwa nje kidogo, lakini waliozaliwa hapa wote wananifahamu. Kwa leo ni siku ya furaha sana, hata mimi nimefaidika sana, ndio maana nimefika hapa kuona tukio kubwa hili la ndugu yangu kaka yangu Stingo kwa hiki anachoweza kukipata leo. Ndio maana leo tumekusanyika hapa wote ili tuweze kuona tukio la ajabu hili na tukio kubwa kabisa ambalo ni la kihistoria. Nawashukuruni sana kwa kuweza kufika hapa Ronsoti. Nawashukuru sana kwa kuweza kufika na kumsupport kaka yetu Stingo. Wengi wametoka nje ya nchi na wengine ni wa nje ya wilaya na hata mikoa. Karibuni sana, karibuni sana, mjisikie nyumba nyumbani. Karibuni sana wapendwa, karibuni sana. Asante.
Uone ndugu yangu wa ukoo kwa upande wa baba, upande wa mama Monde, simama na wewe usalimie. Hapo polipo. Amen. Asante. Mkuu wangu director wa makohani, huyu namuogopa sana. Kipindi sijapata uongozi nilikuwa namuona na leo yuko kwangu. Kwa hiyo karibu sana baba director, mkuu wetu wa makohani. Maana tukienda pale anatushibisha kweli, ukitoka panja basi huyu nihurumia, nisamehe.
Sasa mimi naomba kila mmoja kuwa uaminifu mbele ya Mwenyezi Mungu, tena uweke masikio yako sawa, usikize neno kuingia kwa moyo yako, maana neno ndiyo yameleta Stingo na leta neno tu kwa watu wote, na hii pia na mimi pia. Haleluya! Mimi ni Petro Agutu, mzaliwa wa nchi ya Nyakach, Kisumu County. Nafanya huduma wa makohani katika mji mkuu wa Nineve chini ya uongozi wake Daktari John Mresa Kibuli, ndiye priest mkubwa, pia ndiye bishop wote duniani sote.
Amen. Amina.
Haleluya! Mmekubali mlete bishop?
Ndio.
Mmekubali? Mmekubali nilete bishop? Haya, asanteni baba wetu, Nataka fanya mkono mmoja moja, mbili, tatu. Sawa sawa. Ya kwanza, tena tena. Baba wetu, asante, ingia kwa kiwanja hiki upate maneno kutoka kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu, saidia naye watu wa Mungu wamesanyika hapa, watoto na wakubwa. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wakati imeingia, kiongozi yako ametawashwa kuwa kiwanja hiki kwa siku ya leo. Patia neno kutoka kwako mwenyewe, pitie kwake kuingia kwa watu wako katika eneo hili. Hayo tu ndiyo mimi naomba machache kwa jina safi Yesu Kristo mkombozi wetu.
Asante sana mzee, naona umejaribu leo Kiswahili kabisa. Nashukuru nyote ambao mmefika, ndugu zangu ambao wamekuja hapa, ndugu Mustafa na askofu na wengine ambao wako hapa, na nyote ambao mmefika. Najua siwezi kuwalaumu kwa sababu sherehe hii ningeingia hapa Ijumaa, nilikuwa sijapata stakabadhi zote za serikali, na ndipo tukachelewa, tulizipata jana na tukaanza safari. Hata hivyo Mungu huwa anahesabu ni akina nani watahudhuria vikao kama hivi. Kwa hivyo kama mtu hajafika msimlaumu, na kama nyinyi mmefika pia mtu asiwalaumu, labda mlikuwa na siri. Hapana, kwa sababu hata mimi sikuelewa, nilijua nitakuwa Tanzania siku ya Jumamosi, lakini sasa bado niko hapa, kwa sababu hata leo tulikuwa tuna mipangilio mingine kule nyumbani, lakini sasa hao wamekosa kwa ajili ya sherehe hii. Amen. Nashukuru nyote ambao mmefika. Nilifika na sijaona afishi yote ya hapa, na siwezi kuwalaumu kwa sababu kila mtu ana mipango yake. Kuna wakati hata mkipanda gari kila mtu anajua ni sehemu ipi anaenda kushuka. Kwa hivyo huwezi kulaumu mwingine akishuka mbele yako. Yeye amefika kituo kile ambacho alikuwa anaelekea na ana maono yake na malengo yake. Kwa hivyo wale wameshuka ni sawa, wale wanataka kuendelea safari pia ni sawa. Mnanielewa wale wa Israeli mko hapa? Mnanielewa? Mlikuwa wengi wakati nilikuwa nakuja huku Tanzania pale nyuma. Najua mmekuwa na msukosuko, lakini msukosuko ni mambo ya kawaida. Kuna wale wamepinga wakasema kwamba singeweza kuteua Stingo, lakini mteua Stingo kwa sababu alikuwa anakuja na wazee na ndiye mtu tulielewa hapa Tanzania. Kwa hivyo walipokuwa wanakuja na wazee Nineve kule, kina Ezekiel Marwa, kina Petro Magige na wengine, sasa tukamuelewa zaidi kuliko wengine. Nataka kupeana mwongozo tu kabla sijasema neno la Mungu. Ni kwamba kanisa, kila jamii, hata kila uhusiano lazima uwe na mwongozo. Lazima muwe na mambo fulani na itikadi ambazo naongoza watu wenu, ama hata mume na mke kwa nyumba na familia. Msipokuwa na mwongozo, hamtafaulu kuendelea kwa miaka mingi. Hata jamii lazima iwe na mwongozo, kanisa lazima iwe na mwongozo, na kila mtu katika jamii anajua sehemu yake. Si ni kweli? Mtoto hawezi kuchukua sehemu ya baba, na ukijaribu kuchukua boma lile litaharibika. Na baba pia hawezi kuchukua sehemu ya mama, mama azingatie sehemu yake, jirani pia azingatie sehemu yake. Jirani akianza kutoa mipaka, anaharibu jirani mwema. Kila mtu anafaa ajue sehemu yake, lakini kuna watu wengine ambao hawaelewi na hawataki kujua. Ndio sababu serikali inakuja ndani kuhamasisha ya kwamba wafuatane na sheria. Pia kanisa naye inakuja na kukataza na kuambia ufanyi yanayostahili. Kanisa la Israeli limekuwa miaka mingi hamkuwa mnalipa ada za serikali vile serikali inataka, na kwa hivyo tulipanga ada hizo zilipwe. Hata mimi nilitoa pesa zangu zile kuongezea kwa zile mlitoa, sijui kama mlitoa mkutoa, nilitoa 7,000 ili muende kulipiwa ada ya miaka ile ambayo hamkuwa mmelipa ushuru wa serikali kila mwaka. Na mtu aliyekuwa anahusika na jambo hilo ni karani wenu ambaye anaitwa nani? Isaya ndio alikuwa anahusika sana na kina Beti, na nilimtuma aje hapa aweze kulipa madeni hayo, na nikampa pia sehemu ya katiba ambayo imekuwa upgraded, imechunguzwa ili iweze kufuatana na maagizo ya kanisa hili, kwa sababu kanisa hili limekuwa sana, liko nje, Nje ya Kenya, Tanzania na sehemu mbalimbali, hata Ulaya ziko kwa maaskofu kule. Na kwa hivyo nikampa mwongozo wa kuleta Tanzania, lakini hadi leo hajaniletea ripoti, na ndipo nilishikwa na bumbuazi kidogo na nikashangaa, lakini hata hivyo kazi ya Bwana haiwezi kuendelea. Kwa hivyo ninajua watu wamekuwa wachache kwa sababu mmekuwa na msukosuko, wengine wanasema msiende pale mtashikwa, lakini mimi nashukuru wazee wangu hapa kina Mustafa, mmekuja hapa na kina Janet wamefika na tuko hapa. Bwana asifiwe. Nawashukuru pia nyinyi ambao pia mmekuwa na mmejitahidi mpaka mmefika kuona yale ambayo yanaendelea. Huwa wanasema kwamba hata mshindani akishindwa na safari, akishindwa na ushindani na akifikia njiani asipomaliza, huwezi kuwa mshindi. No one wins unless you end. The winners always continue and they must finish the journey. Yani wale ambao ukitaka kuwa mshindi lazima umalize kipindi kile ambacho umewekewa, umalize safari yako, ndipo utakuwa mshindi. Nimefurahia kwaya ambayo imeimba hapa ya kwamba wanauliza Yesu utatupa nini? Bwana asifiwe. Na nikajibu tu, huwezi kupewa kitu kabla hujamaliza. You must finish your assignment ndio sasa upewe kitu. Kwa hivyo ndugu yangu Isaya hajaniletea ripoti vile mambo yalikuwa. Nasikia tu kwa fununu, na mimi sipendi mambo ya fununu. Labda hata mko hapa maadui wake mnataka kunidanganya nianze vita na yeye, na kabla labda yeye alikuwa labda mgonjwa. Kwa hivyo kwa sababu siwezi kuingia kwa mambo ya kanisa hapa bila kuwa na kiongozi wa kanisa, Stingo hawezi kujikaribisha. Sherehe hii ni ya kwake. Kwa hivyo ukija sawa, kama hakualika na umekuja sawa, kama hakualika na ukaona umekasirika kwa sababu ungealikwa pia ni sawa, lakini ile ya kanisa nafikiria mtakuja wengi wakati nitakuja. Kwa miaka karibu 10 sijaalikwa Tanzania, sio kwa sababu sina uwezo, lakini nimeshagundua kuna kitu mlikuwa mnaficha nisiweze kugundua, na sasa nimekigundua nikiwa tu hapa ya kwamba mliogopa nikija nitagundua mambo yenu, na nimeshagundua kupitia kwa ugeni wenu wa siku ya leo. Nimeshagundua hamko watu ambao ni watu wazuri, lakini tumekuja hapa sio kuwafanya muwe wabaya sana, ni kuwafanya muwe wazuri. Mungu akitaka kumpoteza bwana yake, anaporudi nyumbani umekasirika kwa sababu umesikia na hanya hanya. Sasa wewe ukianza kuwa mkali kwake, ndio njia ya kumfukuza. Dawa ni kumpenda zaidi kuliko vile anavyopendwa nje, ndio abaki kwa boma. Amen. Kwa hivyo bado nampenda Isaya, lakini kwa sababu ya mambo ambayo tuko nayo, nimeamua siku ya leo ya kwamba mfanye uchaguzi, mchague mtu mwingine, ndio sasa niweze kuendelea, kwa sababu singesimama hapa bila kuwa na mwongozo wa kanisa. Na ndipo siku ya leo nilitoa ushauri na uamuzi ya kwamba kama yeye ni katibu wa Tanzania sijamtoa, lakini hajafika mahali nimefika, hata kama si kanisa, ni mpango wa kanisa, nimefika kwa askofu na hajafika. Mimi ni msomi kidogo, najua kitu ambacho kinaweza kuendelea. Kama sitakuwa na mtu wa kuniwakilisha kikanisa, anaweza kunilaumu ya kwamba nimeingia Tanzania na nikavuruga amani ya Tanzania. Kwa hivyo ndipo sababu nimesema kwamba nyinyi wa Tanzania wenyewe muende, nimeambia wazee kwa kikao kwa niaba yenu, muende mkachague katibu ambaye nikija kwa ibada ya kanisa, ingawa ni kwa boma la Stingo, ipatikane kwamba nimeingia Tanzania kihalali na ibada hii inaingia katika maktaba ya kanisa kihalali. Kwa hivyo kama hatuna katibu saa hii na tufanye sherehe na Stingo na nyinyi mmefika hapa, nani ataingiza ripoti letu ndani ya kanisa ya Tanzania? Tutakuwa tuko nje. Mmenielewa? Ama Kiswahili changu si sanifu? Tunaambatana pamoja. Kwa hivyo ndio sababu ilibidi lazima tuwe ni mwakilishi wa kanisa kwa cheo cha katibu, ndipo sasa anukuu mambo yanayoendelea hapa ndio yaweke katika rekodi za kanisa, ndio tusiwe na pengo, ndio ionekane kweli askofu mkuu alikuja Tanzania na mambo ya Tanzania ya kikanisa hayakusimama, yakaendelea. Tunataka kumleta katibu ambaye sasa anasimamia wakati huu badala ya Ya Isaya ili aweze kuwasalimia na nirudishie program niweze kuendelea. Katibu pamoja na ambassador mnaweza kuja kusalimia mkutano.
Bwana Yesu asifiwe. Upande wa Archbishop ningelisema asante sana, sikutarajia hayo ni ya Mungu. Kwa vile wanavyosema kwamba sikutarajia ya Mungu ni mengi. Naomba Mungu anisaidie katika kazi ya ukatibu, kwa sababu sitaweza mwenyewe bila uwezo wa Mungu. Bwana asifiwe. Sitakuwa na mengi kwa sababu tuna kazi zingine nyingi. Ni hayo tu, acha Mungu wa mbinguni awabariki. Kwa majina naitwa Francis Ntera, mimi ni mwenyeji wa Kumumwamu, kwa hivyo karibuni sana Kumumwamu.
Asante baba daktari wetu askofu wa inji na wale ambao wamewahi siku hapa siku ya leo. Ni asante kunileta upande huu wa Tanzania. Mimi nashiriki nao vizuri, na mimi naomba nyinyi wamama kwa wazee na vijana tuendelee na huo moyo, na wale wachata tuzidi tuwe pamoja. Obwa Margaret, Ambassador Oro Balozi, na mbarikiwe.
Mama wetu kutoka Migori, si usalimie? Kuja usalimie, utasema ulikuja Tanzania. Mlikuwa wengi, walikuwa wengi jana, lakini wana sherehe kule Migori. Nafikiri amebaki. Nikupe nafasi usalimie kwa niaba ya watu wa Migori, wasije kusema kuacha.
Mirembe te. Mirembe duto. Neno litasimama, neno. Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita. Pungie mkono Bwana Yesu. Doris Aumo Yugi, High Priest, African Nineveh Church.
Wewe si high priest, wewe ni senior priest. Una confuse watu. Mama, kuja salimia. Kuja salimia. Nilikubariki nikiwa mdogo sana.
Sana sana sana.
Nilikuwa sina ndevu kabisa, lakini nikamwombea.
Semeni haleluya. Mirembe duto. Mirembe jokedo. An amor gi Nyasaye. O jatenda ni nogwedha kapod atin kanobiro dala mar Butiama.
Kiongozi huyu alimbariki akiwa mji wa Butiama, akiwa binti mdogo, Alimwombea
Kapod atin. Nolemonwa. Koro Nyasaye orita nyaka sani.
mpaka Mungu amemlinda mpaka leo.
Nyaka sani waromo kode.
Mpaka leo wameonana.
Koro tinde taleme roho.
Kwa hiyo anasali katika roho kirubi.
Kirubi Church.
Kirubi Church.
Ane jatelo maluwo jatendwa maduong'.
Yeye ndio mama.